إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلم وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah mtukufu, na kwa hakika wamefaulu wacha Mungu. Wasayakunu iftitahu hadhihi alkhutba bikalimatin qalaha ahadu nubala, wa hiya kalima nawaddu liljamii an ya'iyaha wa yafhamaha jayidan. Tutaifungua hutuba hii kwa neno lililosemwa na mmoja wa wale wenye kuyatazama mambo vizuri, na tunataraji kwa kila mmoja akaifahamu vyema na akalifahamu vyema neno hili tutakaloanza nalo. Qala hadha alqail, amesema huyu msemaji, ya laha min ummatin dhahikat min jahliha al-umamu, asema ajabu ya umma, umma ambao unachekwa kutokana na ujinga wake na umma zingine. Neno hili Linatuletea masala ya kutupeleka ni umma gani aliyokusudia msemaji wa ibara hii. Wa kabla an nuhallila hadhihi al-ibara, awalan nada maalima hadhihi al-ummati al-maqsuda fi hadhihi al-ibara. Tunaweka baadhi ya alama na mambo yanayojulisha umma huu na ni kwa nini ikafikia umma huu ukastahiki kuchekwa na umma mingine ambayo imetangulia au na kaumu zingine wasiojinasibu na umma husika. Ummatun qala anha rabbuha, ni umma ambao Mola wake ameusema annaha khairu umma, innaha khairu ummatin ukhrijat linnas, ni umma ambao miongoni mwa fadhila zake na ubora wake kwamba Mola wake ameutaja umma huo kwamba ni umma bora uliowahi kutolewa katika zama na maisha ya wanadamu. Ummatun rabbuha nur, umma ambao Mola wake ndiyo masdar kulli nuri, ndiyo chanzo cha kila mwanga, chanzo cha kila uongofu, chanzo cha kila lilokuwa zuri katika maisha. Allahu nuru samawati wal ard, Allah subhanahu jalla jalalu ndiyo chanzo cha kila nuru iliyopo katika ardhi na iliyopo katika mbingu. Yahdi Allahu linurihi man yasha binurihi man yasha, Allah muongoza kwa nuru yake amtakaye. Hadhihi al-umma rabbuha masdaru kulli nuri, umma huu Mola wake ndiyo chanzo cha kila kinachoonekana kwamba ni mwangaza au ni mwongozo unaoweza kumpeleka mwanadamu katika maisha yenye furaha. Wa rasuluha nur, na umma huo mtume wake pia ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, asema Allah katika Qur'ani, imekujieni, amekujieni kutoka kwa Allah nuru, yani mtume wake pia ni nuru. Wa huwa yahdi ila an-nur liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Vile vile kazi ya mtume huyu kwa kuwa yeye ni nuru, basi anawatoa watu katika dhulma, katika kiza, ikiwa ni kiza cha ujinga, kiza cha ufakiri, kiza cha maradhi, kiza cha uongo na utapeli na mengineyo. Kazi ya mtume huyu ni kuwatoa watu wake, kwa kuwa yeye ni nuru, anawatoa katika kiza, anawapeleka katika nuru. Wa ummatun kitabuha nur, na huo umma vile vile kitabu chake ni nuru. Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah mtukufu na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha ambayo ni kitabu. Kitabu hanuru, bal wa dinuha nuru, na dini yake yote anayoishi mwanadamu huyo au umma huo, hiyo dini wanayoipata vile vile ni nuru. Allah subhanahu asema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, hivi mtu ambaye Allah amemkunjua kifua chake kwenye Uislamu, na yeye mtu huyo akawa yupo katika nuru ambayo imetoka kwa Mola wake. Sehemu nyingine akiwasema washirikina na makafir, anasema yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahi, wanataka wazime nuru aliyoileta Allah, yani Uislamu, biafwahi, kwa vifua vyao, kwa vitimbi vyao. Wallahu mutimmu nur, Allah subhanahu jalla jalalu ndiye ataitimiliza, atakayekamilisha nuru yake.
Na akaikamilisha. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Akaikamilisha ile nuru. Sasa ikiwa umma Mola wake ni nuru, mtume wake ni nuru, kitabu chake ni nuru, na dini wanayoifuata ni nuru, basi vipi umma unaishi katika kiza? Ya laha min ummatin dhahikat min jahliha al-umam. Bila shaka asalukum billahi wa lillahi wa fillah, kaifa taishu hadhihi al-umma fi dhulumat? Na kuulizeni kwa jina la Allah, na kila mmoja awe na ukweli ndani ya nafsi yake, vipi umma kama huu unaishi katika dhulma? Vipi unaishi katika giza? Umma ambao kila kitu chake ni nuru, vipi unaishi katika giza? Hunaka khalalun ayuha alikhwa, bila shaka kuna matatizo ndugu zangu, ambayo mengine twajiletea sisi wenyewe na tunachekwa na wengine kwa matatizo yetu. Linandhur ayuha alikhwa alyawm kaifa nurabbi abnaana, hal nurabbihim fi an-nur am fi dhulumat? Wama almutawaqqa ba'da tara'ru'ihim fi hadhihi adh-dhulumat. Tutazame ndugu zangu, ni namna gani leo watoto wanavyolelewa katika kiza, halafu sisi tunatarajia baada ya kuwa kwao wakubwa wao waishi katika nuru. Leo katika misikiti kuna madaris za Qur'ani, Qur'ani ambayo ni nur, na kazi yake ni kuwatoa watu katika kiza kuwapeleka katika nur. Watoto wangapi leo katika watoto wa Waislamu wanapelekwa katika madaris? Bali na hao wanaosoma katika madaris, wangapi wanaoachishwa kusoma Qur'ani kwa sababu tu amebanwa na masomo ya kidunia? Mtoto anaelelewa kwa muda wa masaa 8, 9, 10 mpaka 11 akiwa katika dunia, katika kiza. Analelewa katika sayansi inayomwelekeza hakuna Mungu. Analelewa katika historia inayomwambia chanzo cha mwanadamu ni nyani. Analelewa baina ya wavumbuzi wa mambo mbalimbali pasina kutajiwa chembe ya aya mfano wake. Anaambiwa amegundua umeme fulani, amegundua kitu fulani fulani. Ukitazama mwanzo mpaka mwisho ile listi ni makafiri watupu. Anatajawal, anaona ile azmatul kufri wal kuffar, utukufu wa ukafiri na makafiri wenyewe. Nahnu la nuadi alhadara wala nuadi an-nahda, sisi hatuna vita na maendeleo, lakini ikiwa mwanafunzi anabeba maendeleo pamoja na thakafa ya walioleta ni mushkila. Hal laisa lilislami adhama? Leo waulize watoto wanahifadhi majina ya makhalifa waongofu wa Mtume Muhammad, bali waulize wangapi katika vijana wanajua jina la Muhammad walau mpaka kwa babu. Msiba. Wangapi wanajua watoto wa Mtume? Wangapi wanajua wake wa Mtume? Wangapi wanajua mambo wanayofanya Waislamu? Lilislami adhama walilislami udhama. Uislamu na matukufu yake, Uislamu na watukufu wake. Mwanadamu huyo, mtoto huyo analelewa katika kiza cha ujinga, halafu unatarajia akishakuwa kijana aende katika nuru? Hasha wakalla, haiwezekani. Nenda katika madarisi za usiku leo, kuna watoto wangapi leo wanasoma katika madarisi za usiku, darsa za usiku? Si ajabu ukakuta msikiti mkubwa kama huu na umezungukwa na watu tele kama hawa, basi ukakuta darsa ina watoto 20 mpaka 40. Lakini ukienda katika, tuseme, akaja mtu akasema nataka nianzishe masomo ya ziada takwia tuition, basi walioko darsa watatoka na walioko mtaani watakwenda. Nenda katika sehemu ambazo kuna wameweka TV labda wanaonyesha, nenda katika makahi, nenda katika malahi, nenda katika maskan, utakuta vijana wa Kiislamu wamekaa hapo. Ni saa moja tu ya watoto kusoma Qur'an baina ya maghribi na isha. Atakuja mzee atasema namwombea mtoto wangu ruhusa mwaka mzima, kafika form 3, kafika form 4, kafika la 6. Unamuuliza, hivi ikatokea kwamba kuna ikhtibari sasa hivi katika darsa, utakwenda kumwombea ruhusa skuli? Mtoto wangu ameshinda, hasomi, hataki kusoma Qur'ani. Unamuuliza mbona hashindi kusoma skuli? Anasoma mpaka form 4 na anamaliza. Analala wapi? Anakula wapi? Nani anamhudumia? Nani anamlipia? Ayuha alikhwa, sisi tunaishi katika ujinga kwa sababu ya sisi wenyewe tunashindwa kujitambua. Ndugu zangu, Uislamu ni nuru. Mola wetu Allah Subhanahu jalla jalalu ndiyo chanzo cha kila nuru. Mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Sisi tuna haki zaidi ya kuwa katika nuru kuliko wengine, lakini lazima tukubali kuzirejesha nafsi zetu nyuma, tukubali kutazama wapi tulipokuwa dole, alafu turudi tukatazame pale. Watoto wanalelewa katika nuru, wanasoma Qur'ani, wamepelekwa darsa, wanafuatilia. Na baada ya hapo tunakuja kwenye hizi lights zingine ndogo ndogo hizi kwa ajili ya maisha ya kidunia. Akifanya haya, hiyo ndio salama katika maisha ya dunia, na bila shaka ndiyo salama katika maisha ya akhera. Naomba Allah subhanahu atujalie kuwa miongoni mwa wenye kusikia kheri na kuifuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu. Ayuha alikhwa, man wajada Allah madha faqada wa man faqada Allah madha wajada. As'alukum billah, man wajada Allah madha faqada, atakayekuwa amempata Allah katika maisha yake amekosa nini? Man wajada Allah, atakayekuwa na Allah, kana Allahu ma'ahu, Allah akawa yupo pamoja naye, madha faqada, akakosa nini? Waman faqada Allah madha wajada, na atakayemkosa Allah katika maisha yake atapata nini? Kila mmoja afikirie vizuri, kama anaandaa maisha yake leo na anaandaa maisha ya watoto wake, basi atengeneze njia ya kumpata Allah, awawekee watoto wake njia ya kumpata Allah, watapata kila kitu katika maisha. Ama akiamua kuwatengezea njia ya kumkosa Allah, wallahi thumma wallah, khasiru dunya wal akhirah, wataipata hasara ya dunia na akhera. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Umar ibn Abdul Aziz Miongoni mwa watu wema na makhalifa waongofu waliopita, alipokuwa anakufa na amewaachia pesa kidogo watoto wake, wakamuuliza watu wa familia yake, madha tarakta lidhurriyatik, umewaachia nini familia yako na kizazi chako? Akasema, taraktuhumullah, nimewaachia Allah subhana jalla jalaluhu. Baada ya miaka 20 watoto wale waliokuwa hawakuachiwa kitu, basi walionekana kuwa ni matajiri wakubwa, na wao ndio wanaongoza katika mji ule kwa mali. Lianna abahum taraka lahum Allah, kwa sababu Allah mtukufu, kwa sababu baba yao aliwaachia Allah watoto wake. Kila mmoja unataka maisha mazuri ya kwako na watoto wako, jitahidi mtoto wako asome Qur'ani, afahamu dini, aishi maisha ya akhlaqi. Hapo ndipo utapokuwa umeleta salama. Mwisho, kwa hakika tunawapongeza kwa dhati kabisa wale ambao maisha yao wameyaweka katika Uislamu na wakawaweka watoto wao katika Uislamu na wakawapeleka vyuoni wakasoma Qur'ani na wakawapeleka darsa na wakawasimamia. Bushra lahum, tunawapa bishara njema, na insha Allah Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wenye kufanya wema. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من يعز علينا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشائخنا ومعلمينا ولمن أوصانا بالدعاء يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hadina wa hadi bina ila siratikal mustaqim. Allahumma hadina wa hadi shababana wa shabatina ila dinikal qawim. Allahumma aslih anfusana wa taqabbal a'malana wa tajawaz an sayyi'atina ya rabbal alamin. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Rabbana taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna sighara. Rabbana ighfir lana wa limashaikhina wa muallimina wa asatidhina wa liman awsana bid-du'a wal muhsinina alayna ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ambaye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alihi wa sahbihi wa alihi wa sahbihi. Inshallah, hii ni muharram ndugu Waislamu.